Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Sayyidina Muhammad as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi cha umma shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, hapana budi tuweze kuelewa kwamba hakuna chochote ambacho mwanadamu akipitia katika maisha yake ila aelewe ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye muweza wa kile ambacho anachokifanya. Kwa hivyo elewa ya kwamba ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa afya, elewa ya kuwa afya kama ile aweza kukupokonya kama namna alivyokupa. Kwa hivyo usidanganyike kuwa na afya na uzima ukauchezea muda wako, ukachezea afya yako, ukachezea maisha yako, kwani yote haya utakwenda kuulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo ama khutba yetu ya leo yazungumzia huququ ghairi almuslimina fil Islam, haki za wasokuwa Waislamu katika Uislamu. Haki za wasokuwa Waislamu katika Uislamu. Je, Uislamu umeweka haki kwa wasokuwa Waislamu? Ama haki ni za Waislamu peke yake kama tunavyoelewa sisi? Uislamu ni dini iliyokamilika, dini ambayo ilomwekea kila mwanadamu alokuwa katika ala wajhi al-ardhi awe na haki. Lakini sisi Waislamu wa leo twaelewa kwamba haki ni mpaka uslimu au mpaka uwe Muislamu ndio upate haki. Lakini tizamani Al-Qur'anul Karim namna inavyotuelezea katika maisha haki za Muislamu na haki za kusokuwa Muislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayuhan nas, enyi watu, inna khalaqnakum, hakika sisi tumewaumbeni nyinyi, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, na tukawajalia mapote na makabila. Ni lipi lengo la kuumbwa? Litaarafu, ili mupate kujuana. Tujuane vipi? Ni kujuana tajiri kwa tajiri ndio kujuana, ama masikini kwa masikini ndio kujuana? La, litaarafu, ili mujuane nyinyi wanadamu. Ikiwa ni Muislamu amjue Muislamu, na ikiwa si Muislamu, madamu ni mwanadamu yuko katika ardhi, ni lazima ajulikane na apewe haki zake. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafunga aya yake akituambia, hakika mbora wenu katika wote wanadamu ni mcha Mungu. Aya kama hii yatuonyesha wanadamu ni haki kujuana. Hili taarafu, awe ni mwanadamu Muislamu awe asokuwa Muislamu, litaarafu, ni lazima tujuane, kwa sababu kuna hukuki ambazo zatupasa sisi wanadamu kuweza kutekelezeana. Vile vile ikatuonyesha katika aya nyingine kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kuna hifdhu karamatihim, kuhifadhi utukufu wao Wasokuwa Waislamu. Lakad karrama Allahu al-insan, hakika Mwenyezi Mungu amemtukuza huyu mwanadamu. Katika aya atuambia walaqad karramna bani adam, hakika tumemtukuza mwanadamu. Hakuambiwa ni Muislamu. Walaqad karramna bani adam, hakika tumemtukuza huyu mwanadamu. Tumemtukuza vipi? Sawaan kana musliman, sawa sawa awe ni Muislamu au ghairu muslimin, hata ikiwa si Muislamu, madamu ni mwanadamu yuko katika ardhi na yuaishi katika ardhi na ameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tutekeleze haki kama hizi ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Katika miongoni mwa haki ambazo Uislamu zimempa ambaye si Muislamu katika Uislamu ni hurriyatu ta'abbudi. Hurriyatu ta'abbudi ghairi muslimina, kuwapa huru kuabudu kwao wasokuwa Waislamu, wako katika daula ya Uislamu, madamu si Waislamu, wana dini zao. Uislamu umeweka sheria waheshimiwe watu kama hao, madamu hawawezi kuupinga Uislamu, madamu hawaupigi uadui Uislamu. Wale ambao wanaofanyia uadui Uislamu, wale wafaa kupigana nao, lakini Uislamu madamu uko katika daula na wale walioko wako katika chini ya daula ya Uislamu, wale hawafai kupigwa, hawafai kudhulumiwa, hawafai kufanywa chochote, kwa sababu kuna kafiru dhimmi na kuna kafiru harbi. Kafiru harbi ni apijao vita Uislamu, au chukia Uislamu, au achukia Waislamu, huyu hupigwa vita na Uislamu, kwa sababu Uislamu haupendi shari, na ukitaka shari utaipata. Kwa hivyo kafiru harbi hupigwa vita na Uislamu. Ndio wale ukiona kwa nini Waislamu waliweza kupigana jihad, sababu moja katika miongoni mwa sababu zilosababisha Waislamu wapigane jihadi si kuwa Waislamu ni washari mno, au Waislamu walikuwa wapenda sana kushika panga kumaliza au kumwaga damu. La, ni kwa sababu walikuwa wale ni makufari, kisha ni harbi, ni watu ambao hupiga vita Uislamu, hutafuta kila namna kutia doa Uislamu. Lakini kafiru dhimmi ndio huyu tunaomzungumzia, yuko chini ya riaya ya Uislamu. Kwa hivyo hurriyatu taabudi kwa wasokuwa Waislamu, kuwapa huru kuabudu, Uislamu umeweka. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia la ikraha fi din, hakuna kutendekshana nguvu katika dini, hakuna kushikiana upanga slimu ama kwa uslimu nitakuwa, madamu ni kafiru dhimmi, hufai kumfanyia namna hiyo. Uislamu haukusimama kwa upanga, Uislamu ulisimama kwa akhlaq, kwa tabia na sifa ya Uislamu na makarim matukufu walioko katika Uislamu na namna watu wanavyosaidiana, ndio ilosababisha Uislamu kuinuka. Lakini ikiwa lao ungelikuwa ni upanga, watu wangalisilimu kwa ajili ya upanga, baadaye wakarudi pale pao. Lakini kwa kuwa Uislamu ni dini iliyokamilika na haimlazimishi mtu yoyote kufanya haya, ndio maana Uislamu ukaweka la ikraha fi din. La ikraha fi din, hakuna kutendeshana nguvu katika dini. Silimu, lazima ufanye hivi, madamu dini zao hazikubaliana na hivi, hufai kumfanya namna hiyo, illa wa illa uko katika sehemu ya Uislamu akaufanya mambo ya wazi wazi machafu, pale Uislamu utamnyosha kidole, kwa sababu Uislamu hautaki uchafu. Kuzini, kunywa pombe, kufanya kadhaa, hapo Uislamu utakunyoshia kidole. Lakini madamu amekaa na dini yake na amani, Uislamu umempa huru mtu kama huo. Ndio Ibn Kathir Al-Imamu Ibn Kathir katika kuitafsiri aya hii atuambia, la takrahu ahadan ala dukhuli fi dini al-Islam. La takrahu ahadan, usimtendeshe nguvu yoyote, usimtendeshe nguvu ala dukhuli fi dini al-Islam, kuingia katika dini ya Uislamu. Bal man hadahu Allahu lilislam, bali yule aloongozwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu, washaraha sadarahu, na Mwenyezi Mungu akakunjua kifua chake, wanawwara basiratahu, na akanawirisha macho yake, maono yake, dakhala fihi ala bayina, ataingia Uislamu kwa ajili ya dalili na kuona Uislamu ni dini ya haki, si kwa ajili ya panga wala kwa ajili ya vitisho. Ibn Kathiri atuambie katika tafsiri, hafai Muislamu kumtendesha mtu aingie katika Uislamu kwa sababu ya nguvu, madamu ni daula ya Kiislamu ama munasatwa kubwa Waislamu. Ikiwa Mola amemuongoza yule, ataingia tu katika Uislamu na amemkunjua kifua chake na amenawirisha maono yake kuona haki. Lakini yule ambaye Ibn Kathir asema, yule alopotea akawa maono yake ni dhalala, kifua chake hakina nuru, yule hata ukamfanya nini hawezi kuingia, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala hakumpa hidayah. Ndio utaona katika mfumo huu wa kutofanya ikrah, kutendesha nguvu, Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kiswa maarufu, pamoja na yule ajuz, yule kikongwe. Wakati mmoja Sayyidina Umar alipambana na kikongwe cha Kinaswara, akamwambia aslimi aslami ayatuha alajuza taslami, silimu wewe kikongwe utasalimika. Sayyidina Umar amwambia kikongwe, inna Allaha ba'atha Muhammadan bilhaqi, hakika Mwenyezi Mungu amemtuma Mtume Muhammad kwa haki. Qalat, akasema yule ajuzi baada ya kuambiwa na Sayyidina Umar maneno kama haya, akamwambia ana ajuzun kabir, mimi ni kikongwe, kabiratun, tena mkubwa, walmautu ilayya qarib, na mimi tena sina wakati tena wa kusilimu, nisilimu nifanye nini? Maisha yangu yote nimemaliza katika ukafiri, hata kasilimu yafalia kitu gani? Kwa maana yule ajuzi haelewi thamani ya kusilimu. Ukisilimu ikiwa hata una miaka mingapi, umefanya dhambi ngapi, lakini ukisilimu hurudi tahara, ukawa huna dhambi yoyote. Na sasa hivi baada ya kusilimu ukifariki waenda peponi moja kwa moja. Angalau Uislamu ulivyoweka namna ya sheria na mikakati kwa asokuwa Muislamu. Akamwambia mimi ni kikongwe mkubwa na mimi ni mauti yako karibu na mimi, nifanye nini? Qala Umar, Sayyidina Umar akasema, Allahumma shhad, e Mola shuhudia. Shuhudia nini? Kwamba mimi nimemwelekeza na nimemwongoza na nimempa nasaha aingie katika Uislamu, lakini ye mwenyewe hataki kuingia katika Uislamu. Thumma tala, kisha akasoma Sayyidina Umar, la ikraha fi din, hakuna kutendeshana nguvu katika Uislamu. Sayyidina Umar tumuelewao, amjia kizere kikongwe, amwambia silimu utasalimika. Kikongwe amwambia mimi sasa nilipofikia ni kikongwe kabisa, sina maisha tena na mauti yako karibu na mimi. Sayyidina Umar akamwambia ikiwa utosilimu nitakupiga upanga. Akasoma aya ya Mwenyezi Mungu, la ikraha fi din, hakuna kutendesha nguvu katika dini. Ikiwa hili ni la kwanza katika hurriyatu taabudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam waja wafdu Najrani, kipote kutoka Najrani chaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msikiti, wakakaa wakazungumza walioyazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza tu kuzungumza, ikafika wakati wataka kuabudu wakati wao, wakaomba ruhusa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawapa ruhusa waabudu. Masahaba ni watu walikuwa wana dini na hamasa. Ya Rasulullah, Hawa ni manasara, hawa ni kadhaa, hawa ni Mayahudi, hawa ni Wakristo kama namna sisi tunavyozungumza. Mbona umewaata waabudu? Mtume akamwambia waateni, kwa sababu dini yao ndio ruhusu. Kwa nini Mtume akubali hivyo? Si kwa lengo lingine, ni kwa sababu ya akhlaki na makarim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajua wale watapokuona mtume ule ambao waambiwa ni dini mushaddidi katika dini, ni mtu wa upanga, ni mtu wa kadhaa, la sivyo kumbe atuonyesha dini yao yakubali hurriya taabudi. Kwa nini wasisilimu watu kama wale? Kwa nini wale wasirudi wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuwa wao wameatiwa hurriya taabudi? Tujiangalieni sisi Waislamu wa leo, hii hurriya taabudi tulionao sisi ambao tumepewa na serikali ni huria, Uislamu umetangulia, lakini hii huria taabudi tuliopewa sisi leo, ni wangapi Waislamu watia doa dini za watu? Na Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuitukana miungu ya wengine kwa sababu watatukaniwa miungu yao. Angalia heshima. Jambo la pili ni al-ihsan ila ghairi almuslimina, ni kuwafanyia wema wale ambao sio kuwa Waislamu, ni katika haki ya pili. Mwenyezi Mungu atuambia, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mola hakuwakataza nyinyi kwa wale ambao kwamba lam yuqatilukum fid din, hawawapige nyinyi vita katika dini yenu, wameishi na nyinyi salama, amani, watangamana na nyinyi vizuri. La yanhakumullah, Mungu hakuwakataza hilo. Walam yukhrijukum min diyarikum, wala hawakufanya ubepari wakawatoa katika majumba yenu, wakawatoa katika miji yenu. Jambo kubwa ambalo latakano katika hukuki ni kitu gani? Antabarruhum, ni kuwafanyia wema. Na lihsan, wema hakuna mfano wake, kama tulivyozungumza nyuma. Wema ni wema, hakuna kinyume cha ziada cha wema. Wema ni wema, hakuna ziada ya wema. Chochote unachokifanya ni chema. Ndio utaona Qur'ani imeelezea wema kwa namna mbalimbali ya wema. Kwa hivyo kila unachokijua ni wema, wafaa kumfanyia asokuwa Muislamu, wafaa kumfanyia asokuwa Muislamu. Ikiwa pengine umekuta nyumbani kwake hakuna kitu na ni jirani yako, wafaa umfanyie wema kama jirani, umpelekee chakula. Kwa nini umpelekee Uislamu? Kwa nini uweke malengo haya? Ni kwa sababu ataona tofauti baina yao kwa wao wasokuwa Waislamu na baina ya Waislamu wako hali namna gani. Pengine chakula chako unaompa ndicho kitasababisha watu, jumuiya ya watu ama boma zima lisilimu kwa sababu ya akhlaki yako wewe kupitia Uislamu. Wangapi walisilimu kwa ajili ya wema wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Watuksitu ilaihim, na uwafanyie uadilifu, adala, uadilifu. Sio huu ni Muislamu, huu ni kafiri, basi uache kuwafanyia uadilifu. Sababu nuzuli ya hii, qala Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Zubairi atuhadithia sababu nuzuli ya aya kama hii, atuambia iliteremka kwa Asma binti Abu Bakar, mtoto wa Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu. Ndio sababu ya kuteremka aya hii. Kwa nini? Ni kwa sababu ilikuwa mamake Katila binti Abdul Izza ilikuwa ni mushrika, ni mwanamke wa kimushirikina. Sasa wakati huo ni mamake, lakini akawa ni mwanamke wa kishirikina. Akaja akatoka tokapo akaja mji wa Madina kumwangalia mtoto wake, akamletea hidaya, akamletea mtoto wake hidaya, na akataka kuingia katika nyumba ya mtoto wake. Asma binti Abu Bakar yasemekana akamkataza mamake, madamu ni mushriki, akamkataza kuingia kwenye nyumba yake.
Na akakataa kutukua hidaya yake alokuja nao, akamwambia hatta tastadhina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta istadhana Rasulullah, mpaka nitake idhini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akinambia nitukue hidaya, niko tayari kutukua. Akinambia nikuingize ndani ya nyumba yangu, niko tayari kukuingiza, lakini ikiwa hakunipa ruhusa, situkui haja yako wala ungii katika nyumba yangu. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea haya. Faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwamrisha antadkhuluha manzila, ili amtie kwenye nyumba yake na atukue ile hidaya. Ndio sababu nuzuli ya aya hii, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Tuangalie mama na mtoto. Angalia Asma binti Abubakar, imani yake katika Uislamu, lakini na mama yake ni mushrika, lakini kwa kuwa ni mama na mama kama yule akawa ni ana hisa kwake yeye, madamu ni kafiri, lakini ana hisa ya umama ama umzazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya mzima kuonyesha kwamba umuhimu wa watu kama hawa, madamu akawa hawapingi dini yenu na afuata dini yake, huyu usimpige vita. Ikiwa ni jambo la kuweza kupatikana sababu nuzuli ya aya kama hii. Jambo la tatu ni adamu dhulma, adamu dhulm ghairi muslimin, kukosekana kuwafanyia dhulma hao wasokuwa Waislamu, kwa sababu ni jambo baya kuwafanyia dhulma hao wasokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yake atuambia, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina bilqist shuhadaan lillah walau ala anfusikum au alwalidaini wal aqrabina in yakun ghaniyan au faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u alhawa an ta'dilu. Mwenyezi Mungu atuambie katika kukosa kuwafanyia dhulma haki nyingine hii ya wasokuwa Waislamu kuwatendea, enyi mlioamini mwenye imani kamili. Mwenyezi Mungu ameanza na waumini kuwa na imani. Kunu qawamina bilqist, kuweni sawa sawa katika kutenda uadilifu. Shuhadaan lillah, uadilifu ambao muwe ni mashahidi, ni wenye kutaka kutoa ushahidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni wajumbe kwa Mwenyezi Mungu. Wala wa ala anfusikum, hata ikiwa jambo limeathiri nyinyi, jambo limekupata wewe, madamu ni kwa Muislamu ndo alofanywa dhulma, ama ni mtoto wako ndo aliyemdhulumu. Wala wa ala anfusikum, hata ikiwa ni nafsi zenu, lazima usimame katika uadilifu. Ni lazima usimame katika awil walidaini, hata ikiwa ni wazazi wako ndo waliotenda dhulma, tetea dhulma kama ile na uweke sawa, apate haki ya soko Muislamu. Wala akrabina, na wajamaa zako ndio walofanya dhulma, fanya ukweli na uadilifu kurejesha haki kwa soko Muislamu. In yakun ghaniyan, ikiwa ni tajiri, au faqiran, ama ni fakiri, wallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hao ambao wewe utamhukumu kwa sababu ni tajiri amekuja ana pesa, ama ni fakiri ambao amekuja ni fakiri. Allahu, Mwenyezi Mungu, aula bihima, ni bora kuliko hao. Mwenyezi Mungu akamalizia, fala tattabi'u alhawa an ta'dilu, musifate hawa za nafsi na matamaniwa, an ta'dilu, kutofanya uadilifu. Aya kama hii sababu nuzul ikawa Imamu Tabari atuambia ni kwamba ni mtu ambaye aitwa Waqia. Huyu bwana indama saraka dira, alipoiba ile diri, waramaha fi baiti Yahudi, akaenda akaitupa kwenye nyumba ya Yahudi. Kulikuwa kuna ikhtilafu fulani baina yeye na yule Myahudi. Washahidu, na akatoka ushahidi Ala alyahudi, kwa ule Myahudi, bighairi alqisti, pasina uadilifu. Bana aloiba ni Myahudi ndio aloiba hii diri, na ikiwa mwataka kujua nendeni katika nyumba yake. Wakatoka ushahidi kwa kuwa aloiba ni Myahudi kwa sababu si Muislamu. Sikilizeni vizuri. Fanazalat hadhihi alaya, ikateremka aya hii kukemea, kuonyesha isiwe kwamba wewe ni Muislamu umsingizie mtu ameiba ama umdhulumu. La hasha wakala, madamu ni wewe uliodhulumu. Aya ya Mwenyezi Mungu ikateremka ikaonyesha kwamba tufanyeni uadilifu hata ikiwa ni nafsi zenu. Wewe ndio uloiba, sema mimi ndio niloiba. Ni mzazi wako, ni familia yako, uzungumze ni wao. Hata wengine katika riwaya wasema sababu nuzuli ya aya hii ni fukara na maskini walioenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walokuwa na utesi. Ndo aya ikateremka kuwaelezea hata ikiwa in lam yakun ghaniyan au faqiran fallahu aula bihima, Mungu ni bora zaidi kuliko fakiri wala tajiri. Mwenyezi Mungu haangalii hayo. Ndo aya Mwenyezi Mungu ikateremka. Kwa hivyo ni katika kuonyesha adamu dhulm, kutofanya dhulma kwa asokuwa Muislamu. Ndio utaona kisa cha Sayyidina Ali alipokuwa ameipoteza diri yake na ule Myahudi ambaye twajua ni kisa maarufu. Yule bwana Myahudi alipokuwa ameitukua ile diri, si kwa ajili ya lengo aitaka, ni kutaka kuangalia, je, Uislamu ni mwadilifu ama huu mtume ambao tuambie ni mwadilifu, ana uadilifu? Yule bwana akaitukua ile diri akaificha. Siku za siku Sayyidina Ali akaiona ile diri. Diri maana ni ile nguo ya vita ambayo vaa katika kwenda kupigana jihad. Sayyidina Ali akaiona, alipoiona akamwambia hii diri ni yangu. Akamwambia hii diri ni yangu. Wakavutana, ule Myahudi akamwambia wewe una pahali gani ambaye una hakimu zaidi, hakimu zaidi mwenye uadilifu ambaye atatuhukumu sisi? Akamwambia mimi nina hakimu mzuri naye ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamwambia tuende kwa huo mtume wako niangalie kweli ana uadilifu. Wakaenda kwa kisa kirefu, walipofika yule akaelezea Sayyidina Ali, baada ya kuelezea na Myahudi akaelezea, Mtume akamuuliza Sayyidina Ali, je, una ushahidi hii diri au hii nguo ya vita ni yako? Akamwambia naam, mimi nina ushahidi. Sayyidina Al-Hasan wal Hussein ndio mashahidi zangu, waijua hii diri, waite sasa hivi watakwambia ni yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Ali, hakuna shahidi wa watoto kumtokea babao wala baba kuwatokea shahidi watoto wake. Ikawa ni sheria imewekwa kwa sababu baba aweza kumpendelea mtoto wake na mtoto akampendelea babake. Ikawa diri itarudi kwa Myahudi au iwe ni yake. Myahudi akaenda baada ya muda akaona amerudi, amepiga goti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasilimu, akapiga shahada kwa ajili ya adala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwapa haki na kuwapa ile haki inayostahiki na kuondosha dhulma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.